Mara baada ya taarifa ya bodi ya ligi kutoa adhabu kwa timu ambazo zimefanya makosa, waamuzi, lakini pia kwa wachezaji waliovunja sheria za mpira wa miguu, taratibu na kanuni zinazoongoza ligi kuu ya Tanzania bara. Jemedari Saidi bin Kazumari Mtipa anasema kuna ushamba wa kupitia milango isiyo rasmi maalum, utaisha lini kwa vilabu vyetu? Young Africa wamepigwa faini kama ilivyokuwa kwa Singida walipocheza na Simba pale CCM Liti. Unapata wasiwasi eti Simba wanachelewa kutoka vyumbani mpaka mchezo unachelewa kuanza kwa dakika 4. Bado tuko mbali sana. Nimefurahi kuona namna kamati ilivyogawa dozi na adhabu kwa wakosaji wote. Ifike hatua adhabu hasa hizi za pesa ziongezwe ili kuwafanya vilabu, wachezaji, mashabiki na waamuzi kufuata kanuni na taratibu za mchezo wa mpira wa miguu. Na hatimaye Dr. Khalid Aucho amefungiwa kama ambavyo wengi walikuwa wanatarajia kuona kikitokea. Kamati ilijiridhisha vipi kwamba kwenye mechi ya dabi ya Kariakoo Simba dhidi ya Dar es Salaam Young Africa hapakukuwepo na viashiria vyovyote vya uchawi kwa maana ya ulozi kutoka kwa Young Africa, timu ya marehemu baba yangu Young Africa, au hakuna faini yake? Imesahaulika kama alivyosahaulika Dr. Khalid katika mchezo wa Yanga dhidi ya Ihefu kule Mbarali. Hatimaye Khalid Aucho wa Young Africa amefungiwa mechi 3 na faini 500,000 kwa kumpiga kiwiko Ibrahim Ajibu wa Coastal Union. Hii imekuja baada ya kamati ya uendeshaji wa ligi kushindwa kumfungia mchezaji huyo kwa kupigana kiwanjani kule Estate Highland Mbarali walipopigwa 2-1 na Ihefu kwa kisingizio cha kukosa video ikimuonesha akipigana, huku mechi yote ikionyeshwa na Azam TV. Ajabu ni kwamba video za mashabiki wa Ihefu wakipigana mashabiki wa Young Africa imepatikanaje na mashabiki hao hao wamefungiwa miezi 6 kuingia viwanjani, jambo ambalo ni jema. Hali ya kumfungia Aucho leo inatafsiriwa kama imelazimishwa na Yanga kumaliza mechi ngumu dhidi ya Azam na Simba, pia Coastal Union kuchangia mwenyekiti wao wa bodi ya ligi. Mwenyekiti wa bodi ndiye mwenyekiti wa Ajibu. Coastal Union ndiye mwenyekiti wa kamati ya uendeshaji wa ligi. Mwamuzi Emmanuel Mandembo alichezesha mchezo wa Coastal Union na Young Africa, ilikuwa lazima achezee kifungo cha ujinga aliyofanya, na kamati inastahili pongezi kwa kufuta kadi ya njano aliyoonyesha mchezaji wa Coastal Union isivyo halali. Mwamuzi amefungiwa miezi 6 kuchezesha soka kwa kushindwa kutafsiri sheria. Jemedari anasema Khalid Aucho alistahili kufungiwa toka kwenye mechi ya Highland Estate Mbarali ambapo alipigana, lakini mwamuzi na kamati vikashindwa kutafsiri, wakisubiri amalizane mechi ya Azam, Simba na Coastal Union. Hivyo hii leo amefurahi kuona bodi ya ligi ikigawa dozi kwa wakosaji wote na ipasavyo, huku akiomba dozi iongezewe kwa timu ambazo zinatenda makosa. Kubwa zaidi amehoji kwa nini Young Africa hawajapigwa adhabu ya kuhusishwa na vitendo vya kishirikina, ambapo kuna baadhi ya video zimekuwa zikitembea kwenye mitandao ya kijamii, hasa kwenye mechi ya dabi ya Kariakoo ambayo walishinda kwa mshindo wa magoli 5-1 dhidi ya Simba. Kuna video ilikuwa ikiwaonesha Young Africa wakifanya vitu ambavyo wengi waliamini kwamba ni aina ya ushirikina na baadhi ya wachezaji wa Young Africa walionekana. Jemedari anauliza, je, hakuna faini yake? Na kama wamekisahau kama vile ambavyo Dr. Khalid Aucho alisahaulika kule Mbarali baada ya kupigana huku wakati Young Africa wakipoteza mchezo huo.